Kwa majina anaitwa Hamis Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation. Tunajishughulisha na utoaji huduma za misaada ya kisheria hususan kwa wananchi wanyonge. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumelazimika leo kukutana hapa kwa tukiwa tuna lengo la kuweza kuishauri serikali na jamii kiujumla. Tunatambua kwamba sisi kama taifa tupo katika mapambano makali sana hususan ya ugonjwa wa COVID-19 ambayo imekuwa ni tishio ulimwenguni kote. Katika haya mapambano tunajua fika kabisa kwamba Amiri Jeshi Mkuu, kiongozi mkuu wa nchi na serikali ambaye ni Mheshimiwa Rais, kwamba anakuwa katika msongamano wa mawazo mbalimbali kwa namna gani ambapo sasa anaweza kulinusuru taifa ili liendelee kuwa salama. Tunatambua kwamba kuna miradi mbalimbali ambayo inaendelea ikiwemo miradi mikubwa ya steel gauge pamoja na hizi project mbalimbali za flyover ambazo zote zina manufaa mapana sana kwa umma. Tunatambua kwamba serikali katika kuchukua tahadhari kwamba imeshatoa tamko juu ya ufunguaji wa mashule kwa kipindi hichi, kwamba watoto kwa sababu hawana uwezo wa kujitetea sasa wawe majumbani, huku serikali ikiangalia namna bora ya kuweza kupambana na hili janga ambalo linaendelea. Kwa hiyo tunapenda kutoa hongera kwa hayo kwanza, na napenda kuendelea kumpongeza, kumpa hongera rais dhidi ya haya mapambano, kwa sababu tunasema kwa watu wa bara, watu wa pwani wanasema mwanamume huwa hapewi pole, mwanamume huwa anapewa hongera kwa mapambano. Kwa sambamba na hayo, kwa kufikiria maslahi mapana sana ya taifa, tunaomba sisi kama wadau, kazi yetu sisi ni kushauri, kwa sababu kila taasisi, kila mtu anamshauri rais kwa nafasi yake. Kwa sisi kama taasisi tunapenda kutoa ushauri. Kwanza, tunajua kwamba katika idara nzima ya mahakama kuna mashauri ambayo yanakuwa yanaendelea kwa sababu ya kuendelea haki za watu zikapate kuzingatiwa. Lakini pia vile vile kwa utendaji kazi wa hizi taasisi hususan za sheria zinakuwa zinafanya kazi katika hali ya sintofahamu kulingana na hii hali ya pressure ya ugonjwa ambapo uliopo sasa. Kwa maana hiyo kwamba tunaomba tuishauri serikali ikiwemo hawa wakuu wa mikoa wote nchini Tanzania ambao wao ndio wenye viti wa hizi kamati za usalama. Kwa mfano, kuna utekelezaji wa oda mbalimbali za mahakama. Mfano, kuna mtu ambaye ameshashinda kwa anataka atekeleze oda ile ya mahakama katika kufanya mnada. Lakini kuna yule mwananchi pia naye alikuwa na haki pia anataka akate rufaa kuipinga ile oda. Sasa hana fedha, itabidi aje kwetu tuweze kumsaidia. Sasa kulingana na hii taharuki iliyopo inakuwa ni shida sana. Wananchi wengi bado wanauelewa wa chini sana, hawezi kutumia mifumo ya IT. Kidogo imekuwa ni mtihani. Kwa maana hiyo kwamba hapa sasa serikali ilikuwa pia vile vile ni busara kutazama namna gani wanaweza kukaa na idara ya mahakama kuweza kuwa na kauli ya pamoja, hususan kama kuna uwezekano litoke tamko rasmi kwamba minada yote iweze kuzuiliwa, sababu minada pia ni sehemu ya mkusanyiko, kwamba kwa kipindi hichi sasa isifanyike minada yoyote, aidha kama mtu kufilisiwa, kuuziwa nyumba na nini, mpaka pale hali itakapotulia, ili wananchi wengine, ili baadaye wanapotaka kupata sababu za kukata rufaa wawe na sababu za msingi za kufanya hizo extension of time, kuweza kufaili hizo rufaa yao ili haki zikapate kufikiwa. Kwa hiyo ingekuwa ni busara sasa kuzuia minada yote ya uuzwaji wa nyumba, minada yote ya hadhara iweze kuzuiliwa, na masuala yote ya taasisi za kibenki kwamba maakshenia wote wasitishe katika kutekeleza vitu mbalimbali, ili nguvu yote iweze kuelekezwa sisi kama taifa kuangalia namna gani tunaweza kujikwamua katika hili janga la corona COVID-19. Sambamba na hilo, kitu kingine ambacho napenda kushauri sisi kama taasisi, kwa sababu pia sisi tunatetea haki za watoto na wazee pamoja na walemavu, na tunaamini makundi haya kwamba hayana uwezo wa kujitetea. Kwa maana hiyo kwamba tunapenda kuwashauri wazazi wajaribu kuwatazama namna bora sana, hususan wa watoto na wazee. Kwa mfano, wajaribu kufuata ushauri kwamba mikusanyiko yote hairuhusiwi, kwamba mikusanyiko holela sio vyema, kitu cha kwanza. Aidha pia vile vile, kwa sababu ugonjwa huu pia unasambaa kwa kasi sana mjini kulingana na population, yani idadi ya watu ongezeko. Kwa hiyo hususan ingekuwa ni namna bora sana ikiwezekana kuangalia namna ya kuweza kuwapeleka watoto vijijini, kwa sababu na kipindi hiki shule zimefungwa. Kwa sababu unajua kule vijijini kwamba watoto kutoka hapa anaweza katembea umbali mrefu asikutane na mtu. Kwa hiyo pia kwa mazingira ya mtoto inakuwa ni salama zaidi, hususan pia na wazee na walemavu pia inakuwa ni hivyo hivyo. Kwa tunapenda kuwashauri, ikiwezekana kushauri wazazi kwa kipindi hichi sasa ni busara kulingana na ongezeko la watu mjini na mazingira ya hali ya hewa jinsi yalivyo, Kwa ilikuwa ni busara pia kwa mustakabali mzima, kwa mustakabali mpana sana maslahi ya watoto ambaye ni taifa la leo na kesho, kuangalia namna ya kuweza kuwapeleka vijijini ili waweze kuendelea kukaa wakiwa na utulivu. Sambamba na hayo, ndugu zangu waandishi, tunatambua kwamba katika taifa sio kwamba kila mtu tunakuwa tunauelewa pamoja. Kuna wengine wanatumia matatizo kama fursa ya kuweza kujipatia kipato haramu. Kwa maana hiyo, kwa mfano sasa hivi kumekuwa kuna swala la uvaaji wa hizi barakoa. Lakini unaweza ukakuta kwamba baadhi ya vitu vinatengenezwa, cha kwanza, ambazo havikizi vigezo vya kitaalamu. Hiko ni jambo la kwanza. Kitu kingine, watu wanakuwa wanauza kwa bei ya juu sana, kama mtu namna ya kuweza kukomoa. Licha kwamba wanatambua kwamba watu wako majumbani, mzunguko wa kiuchumi pia unakuwa unasimama. Kwa sababu sasa hivi mtu hawezi kushiriki kikamilifu katika kuendea sehemu nyingine kuweza kushiriki kikamilifu huduma za uzalishaji mali. Sasa kuna wengine wanakuwa hawafanyi huduma, wanataka kutumia kama fursa ya kuweza kutengeneza kipato haramu. Sasa serikali pia inatakiwa iangalie hili. Sasa hatuwezi kusemea tu kwa rais. Kwa mfano rais yeye amedelegate task. Ndio maana ameweka wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Hawa ndio wenye viti wa hizi kamati za usalama. Maana yake sasa watakiwa wakae katika kamati zao za ndani. Ni ushauri kuweza kutengeneza maazimio ya pamoja namna gani wanaweza kukomesha haya maswala, kwamba wale wote ambao watakuwa wanafanya vitendo kama hivi hatua stahiki zichukuliwe, kwa sababu tuko kwenye mapambano makali, mapambano mapana sana. Pia kingine, kumekuwa kuna malalamiko ya mfumuko wa bei. Ndio maana nasema kuna watu ambao sio wazalendo. Kwa kipindi kama hichi ilikuwa ni watu kuoneana huruma sisi kama binadamu, lakini ni ajabu watu wanataka kupandisha bei hali ya kwamba wanajua uchumi umestaki. Sasa pia vile vile serikali yeye ndio, wao ndio walezi, wao ndio baba ndio mama, wao ndio wenye dola, wao ndio na military forces zote. Sasa ni kutafuta namna njema ya kuweza kushughulika na watu kama hawa, kwa sababu pia hawatutawalitakii taifa masuala yaliyokuwa mema, yaliyokuwa sawa sawa. Na pia tunakuwa tunajiuliza, je, watu hawa wanakuwa na akili timamu kweli ama kuna nini hapa? Kwa lakini yote haya tunaweza tukayafanya tukiwa tuna nguvu ya pamoja, sauti ya pamoja. Na pia vile vile naomba tu pia vile vile kushauri kwamba viongozi pia ni vyema kujihadhari na matamko yasiyo rasmi. Hiki ni kitu muhimu sana. Kwa mfano, tumekuwa tunaona baadhi ya activities zinaendelea kufanyika. Kwa mfano, kuna migogoro mbalimbali wanasema endelea kutatua. Lakini kwetu sisi tunasema migogoro yote ya ndani itatatuliwa pindi watu watapokuwa na afya salama na njema. Mifumo yote itakaa sawa sawa. Kwa kipindi kama hichi ni muhimu sana kupigania swala mustakabali mzima wa maisha yetu. Hii siyo siasa. Ndio maana utakuta kwamba rais mwenyewe anaumiza kichwa. Anasema sasa mashehe, mapadri, masharifu, maaskofu, sasa kila goti lipigwe mbele ya Muumba. Kwa sababu kitu hichi ni kitu ambacho ni serious mno. Na tutumie fursa hii kwa viongozi pia wa dini na waumini mbalimbali. Wale waumini ambao sio waumini, sasa watakiwa pia ni kuwa ni sehemu ya waumini ambao watakuwa ni waumini. Kwa maana hiyo kwamba sote kwa pamoja tunapokuwa ndani sehemu mbalimbali tuelekeze maombi yetu kwa Mola aliyotuumba kuweza kutuondolea na hili gharika, hili janga. Hili janga ni serious mno, halihitaji siasa. Kwa hiyo watu wakae, kama ni Waislamu wakae kwenye tiyatu mbalimbali, dua mbalimbali, kama ni Wakristo wakae ndani, kwa sababu sasa hivi kukusanyika pia ni mtihani. Kuna zile ibada za ndani, kukaa kuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba Mola atuondolee, atuepushe na ya mambo. Tuombe takabali ya manani iwe kun fayakun, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kidogo kimeleta asa, yani kimeleta mtikisiko ambao sasa unaleta sintofahamu. Kwa sisi tunapenda kuishauri serikali kama wadau, ni hayo tu kwamba wakuu wote wa mikoa na wakuu wa wilaya kuweza kuandaa kamati zao ipasavyo kwa lengo la kumsaidia rais katika haya mambo mengine kuweza kudhibiti hivi vitu ambavyo vinataka vile sintofahamu na hisia tata kwa jamii. Kwa sisi kama taasisi ya Everlasting, ikiwa kama mkurugenzi wa hii taasisi, kwa niaba ya maofisa wangu wote au timu nzima ya Everlasting, tunashauri haya. Napenda kuwashukuru ndugu zangu wanahabari. Tunajua kwamba nanyi pia mnafanya kazi katika wakati mgumu sana, lakini tunasema huu ndio utumishi na ndio kulitakia taifa jambo ambalo lilikuwa jema. Tuendelee kuomba Mungu sote kwa pamoja azidi kutulinda, tusikate tamaa, kwa sababu pia vile vile kutetea wenzetu ni ibada muhimu sana. Hiki ni kitu muhimu na ni kitu ambacho ndo tunasema kwamba huu ndio ushujaa na ujemedari. Tuendelee kutangaza yaliyo mema, tuendelee kutoa elimu juu ya tahadhari mbalimbali kama mnavyofanya siku zote. Sisi kwetu sisi tunasema wanahabari ni rafiki mno, wanahabari ni watu wema.
Kwa tukiunganisha nguvu kwa pamoja, tunakwenda kutengeneza taifa ambalo litakuwa lina mshikamano, umoja, haki, usawa na wajibu muhimu kwa umma. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki na kila laheri.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.